The death of the two slain brothers at the hands of police led to a nationwide uproar. The 2 days protest in Kianjokoma town led to the sudden demise of Moses Kimanthi, who was shot dead as police tried to quell the violence. And as the country focused on the two brothers, one family was also grieving the demise of their loved one, once again at the hands of police. The 36-year-old farmer was shot in the head during the protest as they escorted elected leaders, including Runyenjes MP Eric Muchangi and nominated MP Cecily Mbarire, who had landed at Kianjokoma Primary School. At the home of the late Kimanthi, located just a few meters from the home of the two slain brothers, Benson Njiru and Emmanuel Mutura, the family is still in mourning. The late Kimanthi's father, a father of 17 children, is still finding it difficult to come to terms with the loss of one of his children.
Mama yake alikufa, tukawashwa naye kuwa anasaidia kufanya hiyo kazi yote ya kulima. Hata siku hii alienda Kianjokoma, alienda kuvuna, kujenga nini nyaki ya kuletea ng'ombe hapa. Ni kazi tu anasaidia siku nyingi sana.
Mzee Njiru says that he had personally sent his son to cut grass to feed his cows at a farm he owns near Kianjokoma Trading Center.
Watoto wengine wanatoka hapa wakaenda kuangalia Kianjokoma, kuangalia, wakakuta alipigwa risasi na akakufa. Wakapigia simu kaniambia nini, siwezi kuwa hapo kuwa na akufa. Toka saa hiyo mimi nasikia kitu kwa naingia kwa roho mbaya sana, sikia roho yangu ikuwa mbaya sana saa hiyo.
The last born in the family, John Ndwiga, also narrates how he learnt of the death of his brother. Ndwiga works near the scene of the shooting incident.
Nilifika hapo tu ndio nikaona kulingana na vile amevaa na nguo zake, na tena nikamgeuza kidogo, nikaona sura, ndio nilielewa ni brother yangu. Nilipata amepigwa risasi ikaingilia kwa jicho moja, ikatokea kwa huku. Sasa the brain ilikuwa imesplash na ameloa damu kila pahali hapo.
Wale makikuwa nafuata hii, makifuata ile kesi ile, hata yangu ifuatiliwa hapo.
Kuna information yoyote tumepata kuhusu ya Kimanthi yenye inaendelea ni huko Kianjokoma. Sasa tunahuzunika, tunashindwa, kwani serikali imetutupilia mbali katika kutafuta hii kiti nini haki ama namna gani? So tunaomba serikali kama venye itafanya huko Kianjokoma kwa vijana wawili, pia huku haki itendeke kwa kijana yetu.
Their son was buried a day after the burial of the two brothers, Benson Njiru and Emmanuel Mutura. Lying here is Moses Kimanthi, who was shot dead during demonstrations of alleged police killings in Kianjokoma. Mwige William, KTN News.